Watu wa kususa, ni kweli?
Ndio unaona uwanjani? Wewe unaona uwanjani?
Yani,
Yaani hawa draw moja tu wanapoteaga. Yanga hao draw moja tu utopolo wanapotea.
sasa mimi napenda niseme tu Makolo kwenye nani yao, mimi nawaombea kesho washinde, ingawa wanakutana na jeshi la magereza. Katika jeshi la magereza kuna kikosi ambacho cha kinaitwa KMG, ni kikosi maalum cha kutuliza ghasia gerezani.
Wepesi. Atadili nacho Sako, atadili nacho Sako.
Subiri basi, subiri basi.
Sako yupo.
Sako nani ni mfanya fujo magerezani. Kwa hiyo jeshi la magereza litatumia mbinu ile ya kutuliza ghasia magerezani, ndio atakayoitumia pale Mbeya. Na watatumia, sijajua, nataka niwaulize kwa sababu kuna mchezaji mmoja wa prison alisema halafu yangu yani nampiga mtu kuanzia shingoni akiruka ndo angalau, kwa sababu yani wana mambo ya kwata, yani wanaukwata kwata. Kwa hiyo jeshi la magereza ni jeshi letu, ni jeshi ambalo linadhibiti watu wakorofi wakorofi. Ukiwa mkorofi mkorofi, ukienda magerezani kule usipokuwa na adabu basi utanyooshwa. Kuna kikosi maalum, wao wanakuwaga na nembo za kijani humu. Ushawaona hao? Wanavaa kama Fidifosi, wana mifuko mifuko humu. Kama Fidifosi vile vile. Sema tofauti yao na Fidifosi. Fidifosi wana nyekundu, wao wana kijani. Umenielewa? Kwa hiyo jeshi la magereza kesho lina kazi moja tu ya kuhakikisha mtuhumiwa hatoki, haluki, hakimbii. Kwa hiyo hawa sisi kwetu ni kama watuhumiwa, na tumetoa malalamiko yetu kwenye jeshi la polisi. Jeshi la polisi bado hawajakutana nao.
Mmeshapeleka bahasha kama kawaida yenu.
Tumewaambia kabisa kwamba jamani, magereza huyu asipitie tena polisi, sijui tukastaki, sijui tuchukue RB, sijui nini nini. Sasa hivi jambo linaenda moja kwa moja, hao wanaenda magerezani, wanaenda kuchezea bakola, na kule kuna virungu kuliko kawaida. Umenielewa eh? Kwa hiyo nani anaitwa
Sako atadili na hizo vitu. Kuna Sako.
Sako
Mfungaji wa goli bora Afrika, unamjua?
wa wapi?
Yuko Simba wa Senegal.
Ni anacheza yuko Tanzania.
Ambaye jana Mane alimpigia simu kabla ya mechi ya kesho ya Simba. Mane alimpigia simu kumtakia mechi njema. Unajua sisi wachezaji wetu Mboto wanadili na wachezaji ambao wako mbele huko kwa sababu ni wachezaji wakubwa.
Sawa sawa.
Mchezaji bora Afrika ni anatoka mbali unajua.
Sawa sawa.
Mfungaji bora goli bora la Afrika anatoka Simba. Nadhani unajua au hujui?
Hilo mimi sijalifahamu.
Utalifahamu kwa sababu wewe ni upo utopolo utopolo, huwezi kulifahamu, lakini mimi nakukwambia na kukumbusha tena.
Sasa
Mfungaji bora wa goli bora Afrika. Mfungaji wa goli bora Afrika yuko Simba.
Msije kushangaa na hii rangi yake akakaa kwenye benchi siku. Simba wanatafuta mtu yoyote mwenye rangi nyeupe, na waomba watu wenye rangi nyeupe msizurule ovyo. Hilo ni agizo kutoka kwangu, usizurule ovyo. Wewe ambaye ukijiona tu una ungavu ungavu utawekwa kwenye benchi ufe, kwa sababu kwanza subira hawana hawa mabwana, subira hawana. Na kuomba simu yako sasa hivi ukiona namba ngeni acha, msipokee. Nakusihi, nakusihi, pepo toka, naondoa pepo, pepo kwa ajili ya kukaa benchi, namuondoa, na nimekemea pepo vizuri. Na huyu usisubutu kupokea namba ngeni, naomba. Na wale watu wote weupe, dada yangu huyu ni mweupe mweupe kidogo, huyu hapa, njoo dada.
Lubna mwenyewe.
Dada usizurule ovyo, usizurule, hawaangalii kocha wao, wanaweza wakachukua hata mwanamke wakaweka kwenye benchi, umenielewa? Maana wamekaa wakafikiria, hawajui, wakawaza tu, kwa sababu kumpata Juma Mgunda walipiga ana do. Nilikuta viongozi wa Simba mimi wanafanya ana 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 do, walikuwa sita.
Nabi katuma CV Simba unajua?
Ana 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 do kachani kapasto ispringi matingo kajamba ushuzi unanuka wetena sana esana kabisa, ikadondokea kwa yule bwana Juma. Sasa Juma bwana, mimi nasema ndio hivyo, watu weupe msizurule barabarani, mtakamatwa.
Tukutane kesho baada ya mechi ya Simba. Kila mtu arudi kwenye nafasi yake.
Tusubiri, tusubiri. Au magereza unawajua?
Ushashuka.
Au magereza unawajua?
Siwezi kushuka.
Jeshi langu mwe.